Kifo cha Bi Christina Legu kwa masikitiko makubwa sana. Sasa wengi hatukujua kama alikuwa anaumwa, tumekuja kusikia tu amefariki. Kwa kweli imetuumiza sana na imetusikitisha sana. Tunaungana na nyewe watumishi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Kitete, familia, najua huyu alikuwa ni mama, ameacha watoto, ameacha wajukuu, ameacha mume na ndugu na jamaa wote. Tunaungana na nyewe wote kuwapa pole sana. Kwa kweli ni masikitiko kama mlivyosikia historia yake na utendaji kazi wake. Mama ni mtu mzima, amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Alikuwa mama wa mfano, akifanya kazi kwa bidii, kwa kujituma na kwa upendo. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa watumishi wenzangu ili kuzidi kumkumbuka mama yetu huyu Bi Christina Legu, ni kuenzi yale mazuri aliyokuwa akiyafanya, hasa ya kuwahudumia wananchi kwa kutoa huduma bora za afya. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, kwa kweli ni masikitiko makubwa. Tunajua watumishi wa afya tuko wachache, tuna upungufu, na tunavyozidi kuwapoteza mwenzetu, na maana tunaongeza pengo lingine la upungufu wa watumishi, lakini Mungu ameshaamua kwamba amemwita kwake. Cha msingi ni kuzidi kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa pumziko la milele. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Tumesikia maneno mazuri ambayo yamesemwa na mmoja wapo wa mwanafamilia kwamba alikuwa ni nguzo. Ni kweli. Na kwa wasiofahamu, mimi natokea kule Majita, Bwanga, Ukama. Na wanaokufahamu nafikiri wanafahamu. Japo sijui sana Kijita, lakini dada yangu huyu alikuwa akiniona ananisemesha Kijita. Namjibu na chapia chapia, tunacheka, maisha yanaendelea. Na haya anayozungumza sio muda mrefu. Mimi taarifa nimepata juzi tu nikiwa safarini nakuja, naambiwa Christina amefariki. Nilishindwa kutambua ni nani, japo namfahamu. Sababu kupata picha kwamba ni yeye anaweza kuwa ameondoka ni ngumu. Sasa tukifikiria kwa wanafamilia, watoto, ni ngumu zaidi. Sasa rai yangu mimi kwa watoto sasa hivi ni kumweka Mungu karibu, Na ni muda wa kuwa pamoja zaidi. Mama ametangulia, lakini baba yenu yupo, umshike mkono. Ni rahisi sana. Wakati nyakati hizi huwa inatokea mambo mengi sana kama mtamweka Mungu pembeni. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasisitizie. Mimi nilimpoteza mama yangu mzazi tarehe 22 Januari mwaka 2020. Mwaka uliofuata tarehe 11 Februari baba yangu naye akatangulia. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa, lakini ndio kipindi ambacho kilinisogeza zaidi na Mwenyezi Mungu.